Chura anataka kujua furahayo kitu gani? Kila inyeshapo mvua wachekelea ziwani, huna nguo za kufua wala maji na sabuni pia. Chura nataka kujua furahayo kitu gani? Mpenzi mtazamaji, ndio basi siri ya maisha siku zote. Ukitaka kujua kwa nini sanaa ya Kiswahili ipo ilipo, hatua kubwa zaidi tumepiga katika bara la Afrika na Afrika Mashariki. Televisheni yako nambari 1 KBC Channel 1, hapa ndipo nyumbani. Kumbuka, elimu ni taa gizani uzagaa, na mali bila daftari hupotea bila habari. Ni kipindi chako kinachokupa nafasi ya kuangazia kipaji kwa mtoto wako, alafu pia talanta namna inavyolipa. Kumbuka, riziki huwa ni mafungu saba. Fungu la mtoto wako ni fungu gani? Mwachie Mwenyezi Mungu kulijibu. Tupo katika jimbo ama katika eneo ambalo limetawaliwa na jimbo la Kikatoliki. Nazungumzia Malkia wa Mitume Seminari hapa Kasarani. Sikiliza sauti za wanaume ukipenda wavulana hawa. Malkia wa Mitume, Malkia wa Mitume. Sauti zinasikika vizuri sana toka Mombasa mpaka Garissa, Moyale hadi Kitale inaikubali. Sote tunaikubali bila kibali wala tafadhali. Sanaa ya Kiswahili, kipindi chako kipendacho. Kumbuka hapa ni shule iliyoasisiwa mwaka 1926. Nazungumzia shule hii ya historia fupi, ambapo seminari katika eneo la Kabaa mwaka wa 1946 ikahamishwa kupelekwa katika eneo la Kilimambogo, ambapo basi mambo yaliendelea kupamba vizuri sana. Ikarejeshwa Kabaa mwaka 1954. Mwaka wa 1956 basi ikahamishwa hadi Kiserian. Huko basi ikanogesha, ikanogesha, ikakubalika hadi ikarejeshwa tena mwaka 1967. Seminari ikahamishwa tena hadi eneo la Ruaraka, mkipenda Ruaraka. Hapa ndipo eneo ambalo seminari ilikita mizizi hadi sasa, mahala ambapo bado yupo mlezi wa eneo hili, baba wetu, padri wetu, mwite Isaac Njeya. Padri, padri. Basi ndivyo hivyo. Basi tukiendelea kuzungumza hilo, kumbuka sasa ndio kipindi kimeanza. Basi mkoko umealika maua. Sasa wakati ambapo tunaanza kuangalia vipi maua yenyewe yamechanua. Wapo zaidi wengi, lakini kumbuka nipo mmoja katika nafasi hii. Jina langu ni Mathias Momanyi, tikitaka zangu nikielegesha moja kwa moja kwake mchezaji wa wingi ya katikati Rashid Mwamkondo.
Bila shaka mtazamaji, pasi nimeipokea vyema kabisa. Seminari tumefika Kasarani ndiyo kwetu, watoto wetu wazuri tayari kutututazama. Karibu mtazamaji, sanaa ya Kiswahili. Barabara kabisa mtazamaji, ndo kwanza mkoko na alika maua, kipindi Adinasi sanaa ya Kiswahili, moja kwa moja kutoka shule ya Queen of Apostle, ambapo ni vijana wadogo tu sana mtazamaji, wanaofundishwa jinsi watakavyokuwa mafathers, watakavyokuwa mapadris, watakapokuwa makasisi. Kwa sababu mtazamaji, katika ulimwengu wa kileo kama ilivyotabiriwa kwenye vitabu vitakatifu, zitakuja enzi ambapo kutakuwa na manabii na mitume wa uongo, wanakuambia paka mafuta alafu unakuwa mrefu kama Mwamkondo. Lakini hawa ni mapadri wa kikweli kweli. Karibu. Kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Mimi naitwa Rashid Mwamkondo.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, kumbuka kazi inapokuwa kazi, basi ni vizuri uweze kujua siri yake. Ni kazi ya mchana ama ni kazi ya dhuhuri ama ni kazi ya alasiri? Ni kazi ambayo inakwenda na wakati. Kipindi ni adhuhuri, twaipiga mbizi sasa hivi, lakini ukumbuka hatuko peke yetu, tupo na majaji wanaotathmini shughuli nzima, nikianza na dada yetu, malkia wetu, binti toka shule ya St George's. Sauti yake isikilize.
Hamjambo watazamaji, na ningesema kwamba tumepata mwaliko mzuri na tukapata mapokezi mazuri kutoka jamii hii ya Malkia wa Mitume Seminary hapa Kasarani. Shukran sana, na ningesema kwamba muweze kuweza kujumuika nasi hadi tamati. Jina langu ni Regina Gasheru, wananijua kama Mwalimu Binti.
Sasa hivi tuende moja kwa moja tusikilize jaji wetu, mlezi wetu maskani haya basi seminari. Mzee wa kazi, kazi kwako.
Karibuni katika sanaa ya Kiswahili, onyesho la Kiswahili ambalo tunaweza kuonyesha ueledi wetu wa lugha na vile vile tunaweza kunolewa makali yetu sehemu ambazo zinahitajika. Jina langu ni Ambrose Onyancha. Karibuni.
Asante sana Ambrose Onyancha, nami ni Mathias Momanyi, mpenzi mtazamaji. Lakini kumbuka kazi hii imepikwa ikapikika, imeandaliwa ikaandalika. Walezi si wengine, ni walimu ambao wamekaa chini ya mchakato mzima wa CBC na CBE kuhakikisha kwamba wametathmini wanafunzi hawa wakajua nani anaweza katika upande gani. Lakini kumbuka hili litawasaidia zaidi. Kumbuka mfumo wa elimu wa sasa hivi unawezesha mtoto iwapo ana kipaji chake basi akitumia vizuri. Runinga yako ya KBC Channel 1 imekuwa ni sababu kubwa zaidi ya kutekeleza hili, hakuna nyingine, anavyosema siku zote Rashid Mwamkondo kwamba hapa sote ni waasisi, lakini kumbuka KBC ni mlezi wa waasisi wote hapa nyumbani, na ukaribisha na kukuelekeza moja kwa moja kwa rubani mwenzangu Rashid ili akwambie siri ya mambo ni siri gani.
Bila shaka mtazamaji, lakini kwa sasa turuhusu tupate wimbo wa taifa letu la Kenya na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoka kikosi cha St John's Ambulance. St John Ambulance, ukumbi ni wenu.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tuimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Namba mtazamaji, baada ya kupata wimbo wa taifa na ule wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, ahlan wa sahlan wa marhaba mahali popote ulipo. Ni Jumapili nyingine tena tulivu tunapokutana kwenye kipindi cha Sanaa ya Kiswahili, kipindi ambacho mtazamaji kinatoa fursa kwa wanafunzi kote nchini katika kuonyesha weledi wao juu ya lugha sanifu ya Kiswahili. Kumbuka, ukienda nchini Ujerumani wanajivunia na Kijerumani, ukienda nchini Uhispania wanajivunia na Kispanyola, ukienda nchini Uingereza wanajivunia na Kiingereza, lakini sisi Afrika ya Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na majirani zetu tunajivunia Kiswahili. Aghalabu sisi wa Kenya na Watanzania ndio zungumza Kiswahili kizuri. Mtazamaji, hii ni Sanaa ya Kiswahili, lakini kwanza ndo kwanza mkoko unaalika maua. Kipindi hiki kina sehemu nne kuu mtazamaji. Sehemu ya kwanza kipaji changu, sehemu ya pili bunge la mwanafunzi, sehemu ya tatu tunaingia kwenye uchambuzi wa vitabu na sehemu ya mwisho ni densi. Lakini bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kwa sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya kwanza, kipaji changu. Je, wanafunzi wametuandalia vipaji gani? Tazama.
Ukiona vyaelea jua kwamba vimeundwa. Ndiposa Field Marshal Mau na peperusha malezi mema. Si twende. Karibieni wazazi, kuna jambo niwaeleze kuhusu haya malezi ili muyatekeleze. Mwana kampa Mwenyezi baraka msipoteze. Nipeni malezi mema niweze kuwa vizuri. Nimefundishwa shuleni kuhusu malezi mema, viko hadi vitabuni vyote nitakavyosoma. Sakura mitandaoni upatwe siachwe nyuma. Nipeni malezi mema niweze kuwa vizuri. Mtoto kukua vyema, safi na yawe malazi, kuepukana na homa, nyumba isiwe ya wazi. Maradhi kiniandama, wewe ndiwe tegemezi. Nipeni malezi mema niweze kuwa vizuri. Upendo wenyu wazazi, ongezeeni halahala. Munifunze ya Mwenyezi, nimjue vyema Mola. Msinipe ngumu kazi, nisijepata masila. Nipeni malezi mema, niweze kuwa vizuri.
Hapa mwisho ninakoma, njaa ikiwa sababu, ila bado ninasema nisikose matibabu. Tumbo langu likiniuma, enda nami kwa tabibu. Nipeni malezi mema niweze kuwa vizuri.
Yo, hii ni seminari chini ya mradi na wanakuza na vipaji, na pia kwenye dini tunachoma na ubani tukipokea sakramenti tukiabudu kanisani. Yo.
Yo. Seminari tumekuwa, seminari tumeishi, imetufunza vitu mingi ati maisha si rahisi. Dunia iko na mambo, lakini Yesu kutishe. Mola ndio mambo yote, Mola ndio kiongozi yo.
Waliniuliza shikamoo nikawajibu marahaba. Nilianza kama mchezaji, siku hizi mi naimba. Vita mimi sipendi na talanta ninakuza Kasarani na Dandora, wote wananijua yo.
Hii ni seminari, sikuwa nataka kuwa padri lakini nishabadili. Maisha huku ni rahisi, mwendo chai kwa mandazi. Walimu ni wakali, hataki mambo ya uwizi. Mama yupale analipa karo kwa mzizi yo.
Yo. Ndugu aliona nyota, nimetoka kuchana nywele, jeshi ya kwetu mbugi msoto, hata chuma zinakataa. Ati sato niko msoto na wikendi niko homo, mfukoni kimeumana, makushoto kona mbaya, jipange na kikosi kwenye neti tunaingia. Yo. Hii ni seminari chini ya mradi wanakuza na vipaji, na pia kwenye dini tunachoma na ubani tukipokea sakramenti tukisifu kanisani. Hii ni seminari chini ya mradi wanakuza na vipaji, na pia kwenye dini tunachoma na ubani tukipokea sakramenti tukiabudu kanisani. Yo.
Kwa majina ni Mwangi Ezekiel wa kidato cha pili Mashariki. Zuzu aliyezoea susu hawezi kazi ya kasi. Zuzu aliyezoea susu hawezi kazi ya kasi. Zuzu aliyezoea susu hawezi kazi ya kasi.
Kwa majina ni Nathan Mushiri kutoka kidato cha pili Magharibi. Kumpa sukupa si kupa ni kutupa. Kumpa sukupa si kupa ni kutupa. Kumpa sukupa si kupa ni kutupa.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wapenzi watazamaji. Natumai mu wazima ja kigongo cha mpigo semi kisiki cha msonabari. Natumai mna furaha belele na lufufu kama mwanasayansi anayevumbua timba ya wele mwadui. Kwa majina naitwa Cyril Omondi na mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili na Kitanzandimi. Mkataa hendi mkele na angena mkele, akipakia jahazi mchele tele hurudi na mpele. Mkataa hendi mkele na angena mkele, akipakia jahazi mchele tele hurudi na mpele. Mkataa hendi mkele na angena mkele, akipakia jahazi mchele tele hurudi na mpele.
Ich. Hey! Hey! Heian Sandan. Hajime. Ich.
Na Naam, mtazamaji, nadhani umeshuhudia mengi ambayo wanafunzi hawa wameweza kutupatia hapa, ikiwemo karate, mashairi na sauti zilizokula zikashiba, zinaitwa sauti za kipadri hizi. Mtazamaji, nadhani umeweza kusikia, hakuna mnyonge hata mmoja, wote wako sawa. Mtazamaji, kumbuka ni mengi tumekuandalia hapa, ni sehemu yetu ya kwanza ya kipaji changu. Mimi nachukua pumziko fupi, lakini usiende mbali. Mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki, Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Zidi kutazama.
Siku zote kunalo bunge la wananchi, lakini hapa ni bunge la mwanafunzi. Mahala unasikiliza sauti ya mwanafunzi, kiongozi wa siku zijazo, kiongozi mpiga kura baada ya siku za kuhesabu. Kumbuka ni wakati ambapo tunasikiliza sauti zao kabisa. Uanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani, mdogo wangu?
Kwa majina ni Steven Okoth.
Asante sana Stefano. Upande ule katikati wanakuita nani?
Kwa majina ni Wesley Mburu.
Barabara kabisa, Mburu toka kaunti ya Murang'a. Nawe pia?
Kwa majina ni Justin Munga.
Asante sana Munga kutoka kaunti ya Kitui. Upande wangu naona kuna mbunge mwingine hapa. Jina lako nani mbunge?
Kwa majina ni Sebastian Mwangi.
Sebastian Mwangi kutoka kaunti ya Kiambu. Asante sana. Jina lako nani?
Kwa majina ni Daniel Wambua.
Daniel Wambua. Asante sana toka kaunti ya Machakos. Asante sana mbunge, karibu sana bungeni. Ehe.
Kwa majina ni Brandon Mwaniki.
Reverend Brandon Mwaniki toka kaunti ya Nairobi.
Brandon Mwaniki.
Bila shaka wapo kabisa katika bunge kusikiliza sauti zao. Kumbuka mada inasema hivi: kina dada ama wanawake wanaweza kuwa viongozi bora zaidi kuliko wanaume. Uongozi wa mwanamke ni bora zaidi kuliko uongozi wa mwanamume. Pana siri hapa kubwa zaidi. Yawezekana? Kumbuka hii ni sehemu ya uandishi wa kutoa hoja zako kwa sababu ya insha za mijadala, insha ambazo ni za kiuamilifu. Hoja zako, ushindi wako. Jitetee. Tuanze moja kwa moja na mbunge, nisikilize sauti yako. Ndewa.
Kwanza namshukuru Spika na bunge kwa ujumla kwa kunipa nafasi hii ya kuunga mkono mada inayosema wanawake wanaweza kuwa viongozi bora kuliko wanaume. Hii ni kwa sababu wanawake wengi wana ustadi wa kusimamia au kutuliza migogoro kwa njia ya kidiplomasia ambazo zinafaa katika jamii ya kisasa. Kwa mfano, wakati pale nyumbani, wakati ndugu na dada wanapogombezana, ni mama ambaye husimamia na kusuluhisha mgogoro huo, kwa sababu akina mama wako na huo upendo na ule masikio wa kusikiza matatizo ya migogoro inayotokea pahali popote. Naam, asante.
Asante sana mbunge wa kaunti ya Nyandarua. Mpige makofi jamani. Anaitwa Ndewa huyo. Tuelekee moja kwa moja, naona mbunge hapa anaambia sikubaliani naye huyo bingwa, hebu lazima nikatae katakata. Unasemaje?
Naam, kwanza asante kwa kunipa nafasi hii. Ningependa kupinga mada inayosema mwanamke anaweza kuwa kiongozi bora kuliko mwanaume. Kwanza, uongozi wa mwanaume ni mfumo wa jadi. Hii ni kwamba kuanzia kitambo mwanaume ndiye ambaye ameishi kuwa kiumbe cha juu na kutawala. Jamii imechukulia mwanaume na imechukulia mwanaume kwa tabaka la juu na heshima kubwa. Kwa hivyo, kwa mfano ukiangalia katika Biblia, asilimia kubwa ambayo iliongoza Wanaisraeli
No.
ni wanaume. Naam, asante.
Idadi kuu ama asilimia kubwa iliongoza tangu zamani katika Biblia ni wanaume. Haya basi, si kiumbe dhaifu mwanamke, lakini anasemaje mbunge Wesley?
Naam, asante sana Spika na Bunge kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuunga mada ya wanawake wanaweza kuwa viongozi bora kuliko wanaume, kwa kuwa wanawake wana umahiri wa kufanya vitu vingi.
Hii ni ina maana kuwa vile tunavyojua wanawake ni watu wenye ustadi wa kushughulikia vitu vingi wakati moja. Chukue mfano wa mama hapo nyumbani. Mama anaweza kumshughulikia mtoto kwa kuwa kwa namna pia anaweza kuwa akipika, anaweza kuwa pia akiandaa chakula. So kwa hivyo pia tunaelezwa kuwa wanawake wanaweza kuwa viongozi bora kwa kuwa wana umahiri, wataweza kutumia uongozi wao vizuri kwa hiyo kwa kuweza kutumia uongozi vizuri ifaavyo, kwa waongozi wataweza kushughulikia vitu na mahitaji yao katika uongozi. Hivyo tutaongozwa vyema na wanawake. Asante.
Asante sana, tumpige makofi mbunge. Hebu nisikilize sauti yake mbunge katikati hapa anasemaje?
Naam, asante sana Bwana Spika kwa kunipa fursa hii ya kukataa mada inayosema kuwa mwanamke ni kiongozi bora kuliko mwanaume. Naam, tunapomwajiri mwanamke kama kiongozi, tutaleta dhana la tishio la jinsia. Hili litadhihirika wazi pale ambapo tunapoajiri mwanamke na mwanamke kupata shinikizo kutoka kwa wanawake wenzake, hivyo basi kuajiri wanawake wengine katika mamlaka yake. Hivyo basi anapoajiri wanawake wengine hakutakuwa na usawa wa jinsia katika uongozi wa mamlaka ya mwanamke huyu. Hivyo basi mwanamke hapaswi kuwa kiongozi, nafaa kuwa mwanaume. Naam, asante sana.
Kataa, kata, kata, amekataa. Mpigie makofi mbunge. Ulimi unamkataa sana toka kaunti ya Kitui, Bwana Munga pale. Unasemaje mbunge Munga?
Naam, asanti kwa kunipa fursa hii ya kukubali mada inayosema wanawake wanaweza kuwa viongozi bora kuliko wanaume. Tazama, mwanamke mara mingi hujali maslahi ya watu wengine. Tunaona hii kwa mfano ya mama anavyojali maslahi ya mtoto wake. Naam. Tazama kwa mama na familia yake anapozaa mtoto anajali maslahi yake. Naam, alafu twende kwa pointi ya pili. Tunasema mama hujali mahitaji ya watu wengine. Hii tunaona kwa familia kwamba chakula kikiwa kidogo, mama huchukua chakula kile kidogo alafu anawaachia wengine ile chakula iliyo mingi. Kwa hivyo wanawake wanaweza kuwa viongozi bora kuliko wanaume. Asanti.
Wawakilishi kina mama wapo, kipenda ni women rep. Hivi kwamba kuna kitu gani bora zaidi wamekifanya, tutahitaji men rep. Siri ya maisha. Mpige makofi lakini. Mbunge, wakilishe eneo lako na wahakikishe kwamba bungeni hapa hatuchezi na sheria. Unasemaje kuhusu hoja za huyu bwana?
Naam, asante kwa fursa hii. Ningependa kupinga na kusema kuwa ukiangalia katika mtindo wa uongozi, wanaume wanaweza kuwa na mtindo wa uongozi wa kiimla au kwa moja kwa moja, na ukiangalia katika hali unaona kuwa ambao unaweza kuonekana kwa wenye nguvu zaidi katika hali zinazohitaji maamuzi magumu au maamuzi ya haraka. Naam, asante.
Makofi kwa wote. Nikija hapa mmoja pekee ndiye atazungumza na hapa ni mmoja tumalize. Ni kitu gani hiki tutaweza kusisitiza kuwa uongozi wa mwanamke ni bora zaidi kuliko wa mwanamume? Uongozi wa mwanamke una siri gani? Aidha, uongozi wa mwanamume umekuwepo katika ulimwengu, lakini ni siri gani unaweza tetea kwamba unapinga ama unakubali kuhusu hili swala? Kitu gani hiki unatetea? Unasemaje bwana Wesley?
Mimi ningependa kutetea wanawake kwa kusema pia wanaume wamekuwa viongozi kwa muda mrefu, na pia wanawake wanapaswa kupewa fursa hiyo waweze kutuongoza vile inavyofaa na mbinu zao mpya mpya za kutuongoza ambazo watazitumia kutuongoza sisi kama wananchi ama wafuasi wao. Kwa hivyo wanawake wanafaa kuwa viongozi badala ya wanaume.
Haya, upande huu naona mbunge anasema hebu nitoe hoja zangu na lulu kinywani. Unasemaje?
Naam, mimi ningependa kutetea kuwa Mwanaume ndiye anayefaa kuwa kiongozi kwa sababu mwanaume ndiye anaye tajriba ya juu, ana tajriba ya juu kuliko mwanamke. Ukiangalia baadhi ya taifa za dunia hii huongozwa na kiongozi wa jinsia ya kiume. Hivyo basi mwanamke huonekana kuwa hana mamlaka mengi kwa sababu mwanaume ana tajriba ya juu na anaweza kuongoza watu wengi kwa wakati mmoja. Asante.
Barabara kabisa mtazamaji. Ilivyo ada na desturi, mwanamke si kiumbe dhaifu. Mwanamke ana sera, si sura tu. Mwanamke ana nafasi. Je, ameitumia vipi kuhakikisha kwamba amekuwa kiongozi wa kupiganiwa na kukubalika? Ibilisi wa mtu ni mtu. Mwanamke, je, umemtetea mwanamke mwenzako kwa kumkubali kisha ukamteua ama ukamchagua kuwa kiongozi? Siri huwa ni gani? Kumbuka, baada tu ya kipindi hiki na sehemu hii tunaingia katika Chemsha Bongo na majaji watatueleza iwapo vijana hawa ambao ni wabunge wametoa hoja zao kikamilifu. Jina langu ni Mathias Momanyi, usipime, endelea kukaa ndani. Hewa la mtazamaji, sehemu ipendayo Chemsha Bongo ndio hii. Wakati ni sasa, papo kwa hapo kamba ukatajiwe, na papa hapa tunashuka ndani kwenye sehemu hii. Kwa upande huu wapo simba, upande wangu wapo chui. Tuanze kabisa na simba. Jina lako?
Kwa majina ni Geoffrey Kamau.
Asante sana, karibu sana. Jina lako nani bwana mdogo?
Naitwa Leo Macharia.
Asante sana mtoto wa Mungu. Jina lako nakuita nani?
Kwa majina ni Adrian Wakaba.
Adrian Wakaba, asante sana. Jina langu mdogo wangu?
Kwa majina ni Warren Mugo.
Asante sana bwana mdogo. Jina lako?
Kwa majina ni Alvin Gatheru.
Asante sana mtoto wa Mungu. Wanakuita nani?
Francis Otieno.
Safi sana Papa Otieno. Moja kwa moja kwenye maswali. Swali la kwanza, nitawatembelea leo, baba alisema. Weka usemi huo halisi katika hali taarifa.
Baba alisema angewatembelea siku ile.
Tena?
Baba alisema angewatembelea siku ile.
Baba alisema kuwa angewatembelea siku hiyo. Makofi mpigie. Swali la pili, kamilisha methali. Kamilisha methali. Ivumayo kwa sauti.
Hakina ubani.
Hakina ubani. Haya, ivumayo haidumu. Swali la tatu, twasema umati wa watu, kilinge cha waganga ama wachawi, kikoa cha.
Asali.
Twende kwa darasa moja kwa moja nipate. Acha nitumie hii mikrofoni hapa nione. Upande wangu wa darasa nani yule anaweza jibu hilo swali aje?
Ryan Gituro.
Ehe.
Kikoa cha waimbaji.
Kikoa cha waimbaji, mpigie makofi. Tunga sentensi yoyote ile ukizingatia kivumisha idadi.
Waimbaji watatu walikimbia.
Waimbaji watatu walikimbia, mpigie makofi huyo. Bei mia, bei mia, bei mia. Sajili gani hiyo?
Sajili ya biashara.
Sajili ya biashara ama ya mauzo, sio? Ehe, katika mauzo sasa hapa kama bei ni 100, taja sifa za sajili hii.
Moja, hutumia lugha isiyofuata kanuni ya Kiswahili. Naam, yani
Msaidie kauli ya pili katimu. Sifa.
Ina urudiaji wa maneno. Kwa mfano hiyo bei ni mia, bei ni mia.
Bei ni mia, bei ni mia. Ongezea na wewe unasemaje?
Hutumia sentensi fupi fupi.
Tena?
Hutumia sentensi fupi fupi.
Safi, hutumia sentensi fupi fupi. Swali la pili toka mwisho. Tunga sentensi ukizingatia nomino dhahania.
Mwalimu alijawa na furaha wanafunzi walipopita.
Ehe, nomino dhahania.
Furaha.
Furaha, tumpige makofi. Swali la mapisi. Kila wakati katika mashindano huwa tuna medali tatu kwa washindi wanapokimbia. Medali ya kwanza inaitwaje?
Medali ya dhahabu.
Medali ya dhahabu. Ya pili?
Medali ya fedha.
Medali ya fedha umepata. Medali ya tatu mpe huyu bwana. Hapo ndio pana ngoma. Medali ya tatu sasa inaitwa medali ya shaba. Mpenzi mtazamaji, baada ya hawa kufeli, hatuna budi basi kwenda moja kwa moja kwa sauti ya majaji. Siri ya maisha, tujifunze tunachotazama katika maisha yetu.
Kongole kwa wanafunzi wetu kwa kufanya kazi nzuri. Kwa kweli swala lile la mjadala ambalo huwa linajitokeza katika swali la kwanza likiwa katika insha ya kiuamilifu, mumeweza kulijibu vilivyo. Kwa hivyo pongezi. Jambo ambalo limenifurahisha ni kwamba mmeweza kujadili hoja nne nne, na kwa kadri ambayo tunajua kwamba maudhui huwa 8 katika kila insha, na kwa hivyo naona kwamba kama mlikuwa mnaandika swali hilo likiwa la insha, kwa kweli mngeweza kuzoa alama nzuri kwa vile ambavyo mlivyoweza kujadili maudhui yale. Baadhi ya hoja ambazo mliweza kuzijadili kama kuunga mkono kwa kutuliza migogoro, mkasema kwamba wanawake wanaweza kuwa viongozi bora kuliko wanaume kwa sababu tuliza migogoro, wanashughulikia vitu vingi kwa wakati mmoja, hujali maslahi ya wengine, na vile vile pia mwanamke ana sera ambazo ni nzuri. Na kwa upande mwingine wa kupinga, mkaweza kutoa hoja kama asilimia kubwa ya wanaume wamekuwa viongozi tangia kale, na usawa ule wa kijinsia na uongozi wao ukiwa wa kiimla na wao kuzungumzia kuhusu tajriba. Hoja nzuri ambazo ziliweza kuibuka, lakini pia mngeweza pia kuongezea na kutanua hoja zenyu kwa kuongeza hoja pia kama hali ya uongozi wa ushirikiano kwa upande wa kuunga, kupunguza hiyo migogoro ambayo mlitaja, na vile vile kwa kumalizia hii kauli kwa kuweza pia kusema kwamba kila mmoja akiwa mwanamume ama mwanamke anaweza kuwa kiongozi. Kwa hivyo pongezi na kazi nzuri. Chini ya asilimia 20 katika insha hiyo ikiwa ni ya mjadala, na nitawapa 17. Pongezi nyote. Nikija katika, wapigeni makofi tafadhali. Kazi nzuri wamefanya. Tunapokuja katika swali la chemsha bongo ambaye ni sarufi, mada ambazo ziliweza kutahiniwa zote zilijikita katika mtaala ambao tunajua kwamba unarejelea aina za maneno, kuna nomino, kuna vivumishi, na mliweza pia kuzipata ama kupata yale majibu. Vile vile pia mliweza kurejelea katika karatasi bado ya pili ambayo inazungumzia isimu jamii, na pale pia mkaweza kutambua sajili, lakini changamoto ikawa ni kwamba hamkuweza kuangalia msamiati uliotumika. Nadhani pale ambapo mmoja wetu aliposema kwamba ni pale kituo cha basi, nadhani kwa sababu amesikia yale mazungumzo akiwa pale, lakini angalia msamiati unaotumika ili kuweza kutambua aina ya sajili, na kutokana na hapo unaweza kupata baadhi ya sifa zile ambazo walizozitaja. Ningetaka tu pengine kuongezea ni kwamba, na ya kwanza ambaye ni dhahiri tu, msamiati maalum unaotumika katika ile sajili, na waliweza kutaja pia urudiaji, na pia wanaweza ongezea kwamba wanatumia lugha shawishi. Katika sarufi ningetaka kusema kuna jambo ambalo lilisemwa katika usemi wa taarifa na huwa linajitokeza kila wakati, wakati ambapo wanataka kuangalia kama unaweza kabadilisha wakati ujao ta na kuwa nge, na waliweza kupata. Kwa hivyo pia vizuri sana na pongezi kwao. Chini ya alama 40 kwa swali hili ambalo ni la sarufi, hapo naweza kuwapatia alama 35. Pongezi pia wapatie makofi, wape kongole. Makofi kwao.
Asante sana. Baada ya kusikiliza jaji wetu, malkia wetu, twende moja kwa moja kwake Ustadh Onyancha. Ustadh, unasemaje?
Vile vile nami ningependa kukubaliana naye jaji mwenzangu kwa wanafunzi ambao wameweza kuwasilisha hapa mbele. Bila shaka katika ubora wa lugha wameweza kuimudu lugha kwa sababu ya hoja ambazo wameweza kuziwasilisha. Chini ya 10 kihoja ningeweza kuwapatia 7. Chini ya 10 nawapatia 7. Chini ya 20 ningewapatia 17. Aidha kuna hoja moja ambayo ningependa kuwaongeza kuhusu wanawake. Wanawake wameweza kuzifunja itikadi hasi za kijinsia ulimwenguni, ambapo wameweza kutua nafasi za uongozi na ambapo kwa kuwaboa wanaume wanapopatiwa nafasi hizo za uongozi wameweza kuonyesha kuwa bila shaka pia wao wako na uwezo wa kuiongoza nchi.
Mfano mzuri ni kiongozi aliyekuwa rais wa nchi ya Liberia, B. Sirleaf Johnson, ambaye aliweza kuwabwaga wanaume wote ambao walikuwa wanampinga katika ulingo huo wa kisiasa. Sehemu ya sarufi, mliweza kujibu maswali vizuri. Nitawatembelea leo. Leo huwa siku hiyo, kesho siku itakayofuata. Kwa hivyo tufuate maagizo ambayo tunafunzwa yale ya kujibu maswali ya usemi wa taarifa na pia usemi halisi. Katika swali la kifumishi, ikiwa sasa ungeambiwa uweze kujibu swali na uweze kuambiwa kuwa ni kifumishi cha idadi kamili au ni kifumishi cha idadi isiyodhihirika. Vile vile tuende katika vitabu vyetu tujue kama ni kifumishi cha idadi kamili ni kipi, kama ni kifumishi cha idadi isiyodhihirika ni kipi. Sajili, kama tunavyoambia kila siku, sajili, ukijibu swali la sajili unatoa sifa na unatoa mfano. Msamiati maalum, mfano. Kauli fupi fupi, mfano. Kuboronga sarufi, mfano. Takriri, mfano. Utohozi, mfano. Customer, si ndio? Kwa hivyo katika sarufi nawapa 35.
Kalabanda. Kalabanda. Kalabanda we. Signorita. Signorita. Inapendeza kama nyama ya nyongeza. Ndio hii sanaa ya Kiswahili, mtazamaji. Kama upo ndani, basi usimuulize jirani, mwambie aongezee sauti, azidishe sauti kuitazama sanaa ya Kiswahili. Tukirejea basi tutakuwa tunarudia basi swala zima la fasihi na uchambuzi wa vitabu. Usiondoke. Katika maisha leo tunamtambua Stella Faustina, mwandishi wa Nyota. Katika riwaya yake ambayo inachimba na kuchambua matatizo mbalimbali yanayozikabili nchi zinazoendelea barani Afrika kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni. Katika kipindi hiki cha utandawazi, riwaya hii imemsawiri mwanamke kama kiumbe mpambanaji, asiyebweteka, anayejiamini, ambaye akiamua kufanya jambo lolote lile anaweza. Hakika ni riwaya yenye mtazamo wa kifalsafa zaidi ambayo inabainisha nafasi ya mwanamke katika jamii na kuondoa mtazamo hasi kuhusu mwanamke ambaye kwa miaka mingi jamii imekuwa ikimtazama kama kiumbe duni. Riwaya ya Nyota inaleta mapinduzi mapya ya kifikra kuhusu mwanamke na nafasi yake ya kujikomboa. Ninatoa kongole kwa kila anayesoma kazi za waandishi mbalimbali. KBC Channel 1 inakupa fursa wewe mchapishaji, wewe mwandishi, nawe Kabwela upate fursa ya kudhamini kipindi hiki, upate siri ya kumtambua, kumdadavua na kumchambua Mswahili. Karibu kwenye KBC, tufanye shughuli pamoja. Usiondoke. Asante sana mtazamaji, hii ni Fasihi, sehemu yako ipendayo. Siku zote vitabu tunavizamia, tunamwangazia mwandishi Ntereba Timothy Moriasi, mwandishi wa Bembea ya Maisha siku zote. Tuone namna vijana hawa walivyojiandaa kuweza kujibu maswali. Jina lako?
Kwa majina ni Kamau Dennis.
Asante sana. Bwana kuita nani? Bwana mdogo.
Mtisia Joshua.
Asante sana Joshua. Nawe?
Caster Beni.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Upande wangu hapa kushoto.
Darrell Alton Kariuki.
Asante sana Kariuki.
Matthew Soma.
Asante sana Matthew Zomba.
Macharia Emmanuel.
Barabara kabisa. Yu wapi kiruka njia wako? Wajua yuko wapi? Uliacha mbachao kwa msala upitao. Atakutunza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi. Nani kasema hilo? Wapi? Vipi? Ilikuwa vipi?
Msemaji ni mamake Luka. Msemewa ni Luka. Mahali ni hospitalini ambapo Luka alikuwa amelazwa. Sababu ni kuwa Luka alikuwa amepata ajali na kulazwa hospitalini, alafu Kirukanjia hakuja kumtembelea.
Yule Lilia, sio?
Naam.
Piga makofi ubingwa. Taja mbinu mbili za lugha zinazojitokeza katika dondoo hilo.
Swali balagha.
Ehe.
Ako wapi huyo kiruka njia wako?
Yu wapi huyo kiruka njia wako? Ehe. Mbinu ya pili?
Kuna mdokezo wa methali.
Methali.
Usiache mbachao kwa msala upitao.
Mbachao kwa msala upitao. Makofi mpigie baba. Naitwa Matthew Zomba. Hey. Bainisha toni ya dondoo hili. Toni, bainisha toni yake. Ehe.
Toni inayojitokeza ni toni ya kejeli.
Ehe.
Tuna katika dondoo hilo tunaona kuwa mamake Luka anamkejeli mwanawe kwa kumuuliza yuwapi kiruka njia ambaye hajakuja kumtembelea tena.
Ehe. Mpige makofi ubingwa, anajaribu sana. Asante sana wote wanaendelea kutazama KBC Channel 1. Amenitumia ujumbe hapa dada Cynthia Anyango ambaye ni mwanahabari katika kitengo cha redio, anasema anafuatilia kipindi kinapendeza, kinamgusa kwa njia ya kipekee. Pia watawa na wabruda wa kanisa la Kikatoliki pale Ruaraka wanafuatilia vizuri sana, wanasema bwana, nani kama nyinyi. Swali jingine bwana, sifa za msemewa. Sifa za msemewa. Msemewa ni nani kwanza?
Msemewa ni Luka.
Luka, sifa zake.
Ni katili.
Katili, thibitisha.
Luka anaonekana kumdhalilisha Lilia na kumpiga anaporudi nyumbani akiwa amelewa.
Ehe, Lilia. Nakubaliana nawe. Sifa ya pili.
Luka ni msaliti.
Thibitisha.
Baada ya kupata kiti cha ugavana aliweza kumsaliti Lilia na kuanza kutembea na viruka njia.
Safi sana, pigia makofi ubingwa. Lala mtoto lala, lala mtoto lala, mwana lala, wewe lala. Nini hicho na sifa zake ni zipi?
Ni bembea wimbo.
Eh?
Bembea wimbo.
Bembea, ubembelezi.
Naam.
Sifa zake.
Ina urudiaji wa maneno.
Ehe.
Toni inaimbwa kwa toni ya kumtuliza mtoto.
Pato, mpige makofi jamani. Katokea chanjagaa kajenga nyumba kakaa. Mwanangu mwanasiti mwenye vijino kama chikichi na vilango vya kupita. Lilitokea zimwi moja mtaani Kawangware, lilikuwa na vichwa saba na macho matatu. Lilitisha kama juju wa majuju. Taja sifa za mtambaji.
Sifa moja ya mtambaji, mtambaji anapaswa kuwa jasiri.
Jasiri.
Naam.
Ehe.
Tunaweza sema sifa ingine ya mtambaji, mtambaji anapaswa kuwa mcheshi.
Mcheshi. Ehe.
Mtambaji pia anapaswa kuelewa jamii.
Anaweza kuelewa adhira.
Adhira, naam, adhira yake.
Ehe. Ehe.
Mtambaji anafaa kuwa mwenye mawasiliano mema katika lugha ya Kiswahili.
Ehe. Msimulizi fasaha, sio? Wapige makofi hao mabingwa. Mpenzi mtazamaji, tutaenda kwa majaji warahisishe hii sehemu na ikiwezekana tuanze na sehemu ya ushairi. Ustadh Nabii Malkia, unasemaje kuhusu hili swala?
Asante sana wanafunzi wetu, mweza kujaribu, mweza kuonyesha kuwa mweza kusoma Mapambazuko ya Machweo, hadithi hiyo ya Fadhila za Punda. Fadhila za punda ni mashuzi, ambayo inamaanisha kuwa asante ya punda ni mateke. Mweza kuelewa hadithi hiyo vizuri, mweza kutueleza msemaji, mweza kutueleza msemewa, mahali pia na sababu ya mazungumzo hayo. Ningependa kuwapatia alama 20 kwa sababu mlitoa majibu sambamba au sawia na jinsi ambavyo tumeweza kutaini hapa. Sifa, ukifafanua sifa, mafaa unafafanua sifa na unatetea sifa hiyo. Kama ni mkatili kivipi? Kama ni mwenye bidii kivipi? Kama ni mlaghai kivipi?
Mnafiki kivipi? Msomi kivipi? Namna hiyo hiyo. Sifa za mtambaji bora, sauti sikike, mliweza kujibu vizuri. Utanzu wa ushairi simulizi, muweze kurejelea utanzu wa ushairi simulizi, nyimbo, aina za nyimbo na ushairi, shairi guni. Yule alipata jibu lakini alikuwa Kinyume.
kinyume.
Shairi ambalo alifuati kanuni au sheria za utunzi. Kwa mfano ni mishororo mine, kibwagizo, vina, mizani, utoshelezo wa mizani, vipande. Shairi ambalo linafuata vipande, sheria za utunzi, vipande viwili, mizani 16, mtiririko wa vina, hivyo hivyo. Asante.
Pige makofi jaji wetu.
Kwa kweli hakuna nyongeza bovu, kwa hivyo nitarejelea swali la kwanza la muktadha, na niliona kwamba wanafunzi mliweza kujibu swali hilo vilivyo kwa kusema ni nani aliyesema, akimwambia nani, mkataja wapi ambaye ni mandhari na kisha kilichosababisha yale mazungumzo, na mkaweza kujibu vilivyo. Swali ambalo pia limejitokeza kama swali ibuka la toni ambalo limetoka kwa upande wa ushairi na likaja katika maswali ya muktadha kutoka kwa vitabu, mliweza pia kujibu vilivyo kwa sababu inarejelea hisia zinazojitokeza katika kazi ile ya fasihi. Vilevile tunaangalia sifa za wimbo na kipere cha ushairi simulizi, mliweza kutambua na baadhi ya sifa mkaweza kuzieleza vilivyo kwa kueleza hali ya urudiaji, toni ya kuliwaza, na ni vyema ukaelezea zaidi ya hizo hoja. Vilevile tunapokuja katika swali lile la muktadha, penda kurejelea tu, unapoambiwa kusema sifa za msemewa, mtaje ama taja jina la msemewa, kisha baada ya hapo uweze kutaja zile sifa na kutoa ithibati. Tunapokuja katika sifa za mtambaji, mlizitaja vilivyo na pengine pia kuongezea pia kuna hali ya kuwa mfaraguzi na kuwa na hali ya ubunifu, na kipera hiki ama sehemu hii ya hadithi tuweze pia kuidadavua vilivyo. Katika mashairi na mashairi, watahini na wapenzi wa Kiswahili wanajua kwamba wanafunzi wengi hawapendi mashairi, lakini mashairi ni matamu, na tumeona kwamba vile ambavyo mmekanganyika na kupata tatizo la kuweza kujua juu ya shairi guni, na kikwamba pia ni aina ya shairi ambalo neno la kwanza hurudiwa rudiwa, wakarudia dunia ni hivi, dunia ni hivi. Kwa hivyo lile na neno moja linalorudiwa rudiwa katika kila shairi, katika kila mshororo, shairi lile linaitwa kikwamba. Na unapata kwamba swali hili ambalo linarejelea aina ya shairi pia litarejelea swali ambalo pia linaegemea upande wa bahari. Tukirejelea maswali haya ya karatasi ya tatu, swali ambalo huwa na alama 20 katika swali la muktadha ningetaka kuwapatia alama 18 chini ya 20 kwa sababu ya kutotaja msemewa, na kwa upande mwingine swali la fasihi simulizi ningewapatia 17 chini ya 20. Kongole, wapigeni makofi wanafunzi hawa kwa kazi nzuri waliofanya.
Kalabanda, kalabanda, kalabanda we signorita, signorita. Bila shaka unaposikia mlio siku zote wa ngoma unajua kuna mdundo pia. Unapoona moshi pana moto pia, mtazamaji. Kumbuka ni sauti ya wanaseminari, sauti ya wanajimbo la Katoliki na sauti ambayo ni ya mapadri watarajiwa, sauti ya kupendeza sana. Wamefanya kazi nzuri zaidi, kazi ambayo wameikamilisha si kazi mchezo. Kumbuka kazi mbi si mchezo mwema. Nitakaporudi tena, mpenzi mtazamaji, namwalika sasa mwenzangu Rashid Mohamed ambaye atakuwa anakuelekeza moja kwa moja katika hatua za kupiga densi, miondoko ya 360, ukipiga mbele hatua tatu mbele nyuma, hivyo hivyo basi tutakuwa tunajua inakwenda namna gani. Je, wataweza? Hii ni sanaa ya Kiswahili. Aisee, nimesanzuka.
Naam, mtazamaji, baada kuangalia vitabu mbalimbali, wanafunzi hawa wametathminiwa katika vitabu na vile vile pia wakaulizwa maswali mbalimbali. Kwenye mitihani aghalabu huwa kuna maswali, unaambiwa eleza muktadha wa dondoo hii kama ilivyotumika katika kitabu, aidha Nguu za Jadi ama Bembea za Maisha. Lakini baada ya kubembea na maisha na kupata tabu na miguu, mwenzangu Mathias Momanyi alisema siku zote safari ni miguu, kama ni viatu ni urembo tu. Lakini ajabu ni kwamba yeye anavaa viatu tena vya bei ghali zaidi, mtazamaji. Lakini kwa sasa tuliachie hapo. Kufikia hapo ndipo tunapokamilisha sehemu yetu ya densi. Nadhani umejionea wewe mwenyewe. Usicheze mbali, sanaa ya Kiswahili bado inarindima.
When you see a pretty girl and you're in the mood, you better think twice before you make your move. Hey, hey. Me bread, you know.
Shanigeuzia, shanikabidhisha shamba, shani tadia nikamefall pungulu, ako magode mi niko mabungulu, ashajileta nisha za machubulu, tutalini pimaga kafurisha chululu, shani tadia nikamefall pungulu, ako magode mi niko mabungulu, ashajileta nisha za machungulu, tukalika.
Naam, wanasema siku zote hakuna marefu yalokosa ncha, mtazamaji. Kufikia hapa hatuna budi kukamilisha kipindi hiki Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka kwa shule hii ya Queen of Apostles hapa maeneo ya Kasarani. Kwa hakika mtazamaji, sisi ni watangazaji tu, lakini kuna watu mbalimbali ambao wameweza kuwezesha kipindi hii, ikiwa ni pamoja na wapiga picha wetu hapa, vile vile pia waelekezi wetu na watayarishi mbalimbali, mafundi wa mitambo ambao wamehakikisha kwamba kila kitu kiko chonjo. Lakini kumbuka mtazamaji, kama si usimamizi wa shule hii tusingeijua. Vile vile pia tutoe shukrani za dhati kwa mwenzetu ambaye haonekani kwenye runinga lakini anasikika kwa kutusaidia kufika katika shule hii. Shukran sana mtangazaji mwenzetu Cynthia Anyango kwa kuweza kutuunganisha na shule hii. Vile vile pia shukurani sufufu za dhati zimwendee mkuu wa taasisi ya shule hii, Father Isaac Njihia. Asante sana Father kwa mwaliko wako na vile vile pia kwa kutupokea vizuri. Bila shaka mtazamaji, leo ni Jumapili, kuna walimu ambao wangelikuwa na familia zao, wangelikuwa na shughuli zao, lakini kwa hakika wamekaa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Mwanzo wa wanafunzi, hebu wapigieni walimu wenu makofi. Naam, asante sana basi walimu wa Kiswahili katika shule hii, Bwana Alex Baraza, shukran sana. Victor Namue, asante sana vile vile pia Ambrose Onyancha, shukran sana. Mwalimu Fanis Kochwa, asante vile vile pia Mwalimu Priska Mwangi, shukran sana. Bwana Kinywa, asante sana. Mwalimu Karanja, asante sana. Mwalimu Diana, asante sana. Mwalimu Wamalwa, asante sana. Mwalimu Omanga, asante sana. Mwalimu Nyaga, asante sana. Mwalimu Magothe, asante sana. Mwalimu James Wanjohi. Hadi Jumapili ijayo, kipindi sawa na hiki, shule tofauti. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, nasema nipungieni mikono ninapokwenda nyumbani, naona tumbo lime Momanyi.
Chura nataka kujua furaha hiyo kitu gani? Kila inyeshapo mvua wachekelea ziwani, huna nguo za kufua, hata sabuni na maji pia. Tunabudi kusema asante sana mpenzi mtazamaji, ni Sanaa ya Kiswahili, kipindi chako maridadi. Kumbuka ni makao makuu ya watawa na mabruda. Mazungumzia Ruaraka, hapa ndipo nyumbani. Kumbuka hapa waliopo pia ziwani wanakaribishwa hapa nyumbani. Kumbuka Sanaa ya Kiswahili inakita mizizi. Kaunti ni 47. Je, tutaelekea katika kaunti gani? Siku nyingine, wakati mwingine. Tunasema shukrani jazila kwake Mwenyezi Mungu aliyeifanya mbingu na ardhi zikakosa kukutana, lakini wanadamu wakakutana. Siku zote mwenzangu Rashid Mohamed anakuambia kwamba safari siku zote ni miguu, urembo ni wa viatu pekee. Tutazidi kutembea tukafika kwako hapo ulipo. Tunakwambia tuandikie katika KBC Channel 1, tuandikie katika info@kbc.co.ke ama tuandikie md@kbc.co.ke. Bila shaka utapata mambo mengi zaidi na nafasi ya kualikwa pia utaipokea.
Kutoka kwangu sina la ziada, nasema asante zaidi na shukrani jazila kwa wapiga picha wangu kina David Wafula, miongoni mwa kikosi cha watu wakubwa zaidi. Nasema Mungu azidishe tele imani na tutatenda zaidi. Palipo na ndoto tutazitimiza. Jina langu ni Mathias Momanyi na Sanzuka, tutakutana tena.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.